Asante sana. Nilikuwa namkumbusha Mheshimiwa mbunge pale kwamba na bosi wetu kule bungeni Mheshimiwa Spika ni mwanamke na ni shabiki wa Twiga Stars na yeye. Kwa hiyo hiyo karatasi tutasaini itakapozunguka. Nimepokea pia ujumbe kutoka kwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe akisema nitaje shilingi milioni 5.
Makofi ya kutosha sana kwa mheshimiwa.
Milioni 5.
Asante.
Nimepokea hii nitaisema baadaye, ngoja tuseme kwanza sisi. Labda nimkaribishe naibu waziri na yeye atamke. Sema neno Mheshimiwa naibu waziri.
Jamani, makofi ya kutosha sana kwa Malkia wa Nguvu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wizara tuna michezo zaidi ya 78, lakini kwa heshima ya Twiga Stars wizara yetu tutachangia milioni 10.
Makofi ya kutosha sana kwa Malkia wa Nguvu kupitia wizara, wao watatoa shilingi milioni 10.
Asante sana, na nimepokea message nyingine kutoka kwa naibu waziri wa michezo wa zamani Mheshimiwa Juliana Shonza akisema watachangia milioni 1.
Makofi ya kutosha sana kwa Malkia wa Nguvu Mheshimiwa Juliana Shonza.
Na mimi tumeongea na katibu mkuu wangu, taasisi yetu moja imeshatoa neno hapo. Tutaongea na taasisi zingine zingine ziangalie kwenye kikapu chao cha masuala ya kijamii, alafu tuunganishe na kikapu kikubwa. Lakini kwa leo kwa kuanzisha shughuli hii, na sisi tutaungana na Wizara ya Michezo, tutatoa shilingi milioni 10.
Makofi mengi sana kwa Wizara ya Fedha. Asante Mheshimiwa Waziri.
Lakini pia tukio hili linafuatiliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuma ujumbe, na hapa mliona nilienda pembeni hapa kulikuwa na simu yake, na yeye ameungana nasi kwa ajili ya kuwaunga mkono Twiga Stars. Na Waziri Mkuu yanapokuwepo matukio ya michezo huwa anachangia. Aliwahi kuchangia hata kwa wananchi wakati ule, huku tukijua yeye ni shabiki wa timu fulani hivi, yaani namaanisha Namungo, ile timu ya kutoka kule. Kwa hiyo kwa leo na yeye ameunga mkono tukio hili, amechangia shilingi milioni 10.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na kama ambavyo tumesema, wachangiaji ni wengi, kwa hiyo tutaendelea kupokea michango ya aina hiyo, alafu tutawasiliana na wenzetu walioandaa ili kuweza kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanikiwa. Rai yangu, fedha zikishakusanywa, hayo ndo madhara sasa ya kumkaimisha waziri wa fedha kwenye tukio linalohusu fedha. Rai yangu, fedha zikishakusanywa ziwafikie walengwa na zifanye kazi iliyokusudiwa. Na haya ndo yamekuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais mara zote. Fedha zikishakusanywa zifanye kazi iliyokusudiwa, ziwafikie walengwa. Na tunaamini kwamba Twiga Stars wataendelea kuipeperusha vema bendera ya taifa kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Na tukishamaliza zoezi hili, tunaenda pia kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo tayari alishatuelekeza ya fungu mahususi kabisa kadiri tunavyotenga bajeti zetu ielekee kwa ajili ya kusimamia uendelezaji wa timu zetu za taifa. Mheshimiwa Rais alisema si vyema timu zetu za taifa tukawa tunataka tu matokeo kutoka kwenye hizo timu, lakini tukawa hatuna mkakati mahususi wa kuzisaidia ili ziweze kufanya vizuri. Sisi kama wizara tulishaitikia wito wake, maelekezo yake yale. Mwaka jana tulifanya na mwaka huu tunatarajia tunapokamilisha masuala ya kibajeti tutatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuzisaidia timu zetu za taifa pamoja na kusaidia sekta hiyo ya michezo. Kwa haya niweke nukta, niweke kituo kidogo ili tuweze kuendelea na wachangiaji wengine wanaofuatia, na kama tutapata jumbe zingine tutarudi tena mpaka tukamilishe tukio hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi ya kutosha sana kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kuweza kuifanya harambee hii. Ima kwa hakika tusimame tumpigie makofi ya kutosha. Najua unajiuliza mengi kwamba mpaka dakika hii kimekwisha kukusanywa kiasi gani cha fedha.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, popote ulimwenguni watu wote wanajua.
Umeupiga mwingi.
Tanzania yetu
Tupige makofi.